Ikiwa imepita miezi miwili tangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akague mradi wa ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu na kueleza kutoridhishwa na mradi huo, ujenzi wa mradi huo umefikia asilimia 70, huku ujenzi wa mwili wa meli hiyo ukifikia zaidi ya asilimia 93. Meli hiyo inayojengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 97.5 itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1,200 na tani 400 za mizigo, huku ikitarajiwa kufanya safari zake ndani ya Ziwa Victoria kati ya Tanzania, Kenya na Uganda. Akizungumza na Mwananchi, meneja wa mradi wa ujenzi wa meli hiyo, Vitus Mapunda, amesema ujenzi wa mwili wa meli hiyo umefikia zaidi ya asilimia 93.
Kufuatia ziara ya ukaguzi uliofanywa na Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika ujenzi wa meli hii. Kama unavyoona nyuma yangu, katika kipindi kifupi sana toka Mheshimiwa Waziri Mkuu afike hapa, kuna gorofa ambayo imeongezewa kwa kasi kubwa, na mpaka dakika hii ni sehemu ndogo sana ya kazi ya chuma ambayo bado haijafanyika, na tunatarajia ndani ya miezi miwili kuelekea mitatu kuanzia sasa itakuwa kazi hiyo ya ujenzi wa mwili wa meli, kazi ya chuma, kuwa imekamilika. Na kazi ambazo macho ya mkazi wa Mwanza na wananchi kwa ujumla wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaweza kuona ni ya ujenzi wa mwili wa meli, lakini kuna kazi kubwa ya mitambo ambayo sio rahisi kuonekana kwa sababu inafanyika ndani ya meli. Kwa hiyo kwa ujumla wake kazi zinaendelea, na sio tu zinaendelea bali kasi ya utekelezaji wa mradi imeongezeka.
Vitus amesema uwekaji wa vyuma na ujenzi wa mwili wa meli hiyo unatarajiwa kukamilika katika kipindi cha wiki 3 zijazo kuanzia Julai 20 mwaka huu, huku meli hiyo ikitarajiwa kufanyiwa majaribio mwezi Novemba mwaka huu.
Sasa hivi tuko kwenye asilimia kama 70 hivi. Natumia neno kama kwa sababu hesabu yake ni ngumu, ile kwa Kiingereza kusema quantification ni ngumu, na hapa tunaizungumzia asilimia ya mradi wote, kila kitu. Lakini kwa upande wa mwili wa meli tuko zaidi ya asilimia 93, 95 mwili, lakini kwa mradi wote tuko kwenye asilimia 70. Kwa nje muonekano ni kwamba kuna gorofa ambayo haikuwepo wakati huo, sasa hivi tayari imeshajengwa kule juu, ambayo kwenye mambo ya meli wanaita deck. Kuna deck imeongezeka ambayo ni kama gorofa au mlalo. Lakini pia mbele pua ya meli imeshawekwa, ingawa kazi zinaendelea za kuchomelea chuma, na ndani mitambo inaendelea kufungwa. Kufunga mitambo ni kazi inayotumia muda mrefu, kwa hiyo kazi hiyo bado inaendelea, na kukamilika kufunga mitambo huwa kunakuwa na zoezi la kupima kama mifumo ya mabomba imefanyika sawa sawa. Kuna gorofa inayofuata ambayo ni chumba cha kuongozea meli ambapo kinaitwa kwa lugha ya Kiingereza wheelhouse. Siku ambayo wafanyakazi walipunguzwa, jumla walikuwa 140, wakapunguzwa kufikia 22 ambao walikuwa wanaendelea na kazi ya kufunga mfumo wa usukumaji meli mbele, ambayo kwa lugha ambayo ya wenzetu wa Uingereza wanaita kufunga propulsion system. Lakini baada ya uzalishaji kurudi katika kasi ile ile ya 140. Kwa mujibu wa ratiba, mkandarasi akishirikiana na wahandisi wa kampuni ya huduma ya meli, yani serikali, wanatarajia kati ya mwezi wa 10 kuelekea wa 11 meli hii kuishusha kwenye maji. Lakini kuishusha kwenye maji haimaanishi ndio kukamilika kwa meli, na hili ni la muhimu kwa wakazi wa kanda ya Ziwa ambao ndio watumiaji wakuu wa meli pamoja na wananchi kwa ujumla kufahamu kushuka kwa meli sio kukamilika kwa mradi.
Kutoka katika bandari ya Mwanza Kusini jijini Mwanza, unapoendelea mradi wa ujenzi wa meli ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu, mimi ni Mgongo Kaitira wa Mwananchi Digital.